Kabla kuingia uwanjani. Kama mlishuhudia jana, mliniona mimi uwanjani na tiketi nimekata, kipindi nakata tiketi mdogo wangu ulikuwepo. Mimi nafika uwanjani, yani kitendo natua tu kwenye pikipiki, natua tu akanidaka hapo hapo. Kipindi natua tu wamenidaka hapo hapo, wamenirodi, wamenitia kwenye gari, hata sielewi gari gani, wamenitia kwenye ile gari. Tumeenda kuna sehemu akachukua tiketi yangu kwa kuficha uthibitisho, tiketi wakachana, akachukua ile kadi. Wakaangalia tiketi ni 20,000, nimekata VIPB, wakanigia shilingi 40,000. Wamesema si shida yetu wewe sio kufanya chochote, sisi shida yetu tutaki kuangalia mechi yetu wala ufanyie interview leo, kwa sababu kuna clip unaongea kwamba hii mechi umeroga, sisi lazima leo tukue hii mechi uangalie. Tulienda sehemu nimeenda kuficha, ila kuna unaangalia mpira tu vizuri, unachotaka unakula, unapaka kitu unakula, ila shida yao sitaki nifanyie interview, sitaki nionekane uwanjani. Walikuja kuniacha saa 3:20. Mdogo wangu jana ulinipigia sana simu. Nilikuwa kupigia, wananiambia sema unakuja, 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 unakuja. Sio kweli.
Kumbe ulikuteka bwana.
Jana hujanifanyia interview saa 3:30.
Nimefanya taifa
Ilikuwa wapi ile? Taifa kwa kilako mimi nje Taifa nisionekane. Jana nilitegwa, nimehifadhiwa. Ila wanachokifanya Yanga sio jambo zuri. Yanga wanatoa uhalisia wa utani. Na waomba mashabiki wa Yanga waandike barua rasmi ya kwenda kuachana utani na sisi. Kwanza sisi tunawasaidia wao Yanga. Kwa level Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Tunapotaka utani na wao, sisi tunawasaidia wao. Sisi level yetu tutaniane na Wydad, Raja kwa matimu makubwa, sio wao. Sisi tunawapa wao level ili tuwaonyeshe duniani. Kwa hiyo wao hawataki utani na sisi, wanatupiga, wanatuteka. Kwa hiyo sisi tunaacha utani rasmi na Yanga. Kuanzia leo hatutaki utani na Yanga. Na leo tunatoa kabisa, sio ombi, sio ombi. Tunatoa mwongozo. Shabiki wa Yanga haruhusiwi kuonekana uwanja wa Mkapa pale kwa sababu hawana mechi itawapeleka pale kwa Mkapa. Uwanja wa Mkapa special kwa mechi za kimataifa. Kwa hiyo Yanga kuanzia jana hawana mechi yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo ni marufuku kuonekana
wala termino serious
uwanja wa Mkapa wala Terminal 3. Sasa haya Terminal 3 wanaenda wapi? Wamebeba mabegi waende pa Terminal 3, wanaenda wapi? Jangwani kufanya nini? Ujue, ngoja nikuelezeni kitu kimoja. Tunapoongelea sisi Simba, yani Simba tunavyoambiwa Simba ni saba Afrika, CAF sisi hatupendelei. Ila kuna kitu kinaonyesha sisi tuwe wa saba. Vitendo kama haja. Unajua Yanga jana wamefeli wapi? Kilichowafelisha Yanga unakijua?
tactical
Sio technique, nisikilize. Sio technique. Yanga hajafelishwa na technique. Yanga amekosa kuwa na wachezaji wenye quality. Yaani quality ya kuamua mechi kubwa kama zile. Mfano, umeona Simba? Simba tukifanya usajili lazima tumtafute mchezaji mmoja anaoamua mechi. Kuna msimu Simba tulikuwa na mchezaji Bernard Morrison, unajua faida yake Bernard, unajua nini? Mechi kama zile Bernard anaanguka kwenye boksi, lazima utaweka tuta. Yanga wachezaji hawana. Umeona Kibu Denis, unajua kazi ya Kibu Denis? Kibu Denis mechi ngumu kama yule tunashindwa kuscore, lazima ajiangushe kwenye boksi. Sasa yeye Msonda mdogo akasimama tu kama mnazi. Anashikwa hadi jezi, adondoki chini. Uona wafuata kwenda robo kafanya nini? Robo uende ukafanya nini?
Gusa achia twende kwao.
Gusa nini? Gusa achia kwenda wapi? Gusa achia, sisi tunalala. Watu wanagusa wanaachia, Waarabu wanalala. Wakigusa gachia mtu kalala pale utaenda wapi? Wewe unagusa. Gusa gusa uachie, gusa uachie, mtu kalala. Sikiliza. Sisi ndo club pekee tumepewa kibali na CAF kuidhinisha timu yoyote kwenda robo finali kama mjui. CAF si imetupa kibali kama mjui na kupeni exclusive hapa. Simba tumepewa kibali na CAF turuhusu timu iende robo isiende. Msimu uliopita sisi ndo tulitaka Yanga ende robo. Sisi ndo tumetaka. Msimu huu na sisi ndo tumetaka Yanga asiende. Yaani sisi kama wajui Yanga ametolewa na sisi, sio wale Waarabu. Hiyo kodi na hapa. Sisi ndo tumeamua Yanga asiende. Wewe unabisha. Wewe unabisha. Sisi ndo tunaamua. CAF ametupa si kibali. Yanga iende siende, tukasema tutaki aende. Hajaenda. Hajaenda, kaenda Yanga.
Nenda.
Sikukwambia mimi juzi kama Yanga aende. Sikukwambia juzi.
Uliniambia
Sisi tunajua njia za Yanga zote anazopita, sisi tunajua.
njia gani?
Yale wanapopita wao, sisi tushapita muda mrefu. Wanapopita Yanga, sisi tushapita. Sikiliza. Simba sisi, Simba kama hujui. Simba sisi tunakuwa tuna technique. Leo itabidi jamani mtulie kidogo, natumia ufundi sasa. Naingia deep. Naingia wapi? Deep. Simba mechi kama hizi hatukakuleti kupitia vile vikakuleta vyao vile. Vya kukuletea mchele, vile vikakuleta vya Yanga, Wanajumlisha.